Bwana, mambo vipi? Karibu sana wewe mwanamichezo, lakini pia mpenda soka, lakini kukumbusha tu kwa ambaye ndo unatembelea chini hii kwa mara ya kwanza, basi umepitwa na habari nyingi sana za kimichezo. Sasa cha kufanya ili usiendelee kupitwa, unatakiwa kufanya jambo rahisi kabisa. Cha kufanya ni kubonyeza maneno mekundu hayo chini ya video hii, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea, na kufanya hivyo basi wewe utakuwa ni mwanafamilia wa channel yako ipendwa kabisa ya kimichezo, na utapata ujumbe ya kazi zetu kila tunapokuwa tunaziweka hewani. Lakini pia unaweza uka comment chini ya video hii unaitazama taarifa hii ya kimichezo ukiwa unatokea mkoa gani. Pia bwana, Simba Sports Club msimu huu 2023 kuelekea 2024 wanataka kufanya kuwa ni msimu wa mabadiliko katika klabu yao, na hii inatokana na changamoto ambazo wamezipitia hii misimu miwili 2022 na 2023. Sasa Simba bwana ameweza kukamilisha usajili huu mkubwa kabisa wa golikipa huyu wa kimataifa, na golikipa huyo ni aliyekuwa anadakia timu ya Al Hilal, na tunafahamu uwezo wa golikipa huyo Issa Fofana, golikipa ambaye ana tuzo nyingi kwelikweli, lakini pia akiwa na saves zenye maana na clean sheet nyingi sana. Sasa Simba ameona huyu mwamba atakuwa na mchango mkubwa sana katika klabu hiyo, na tunafahamu kwamba ubora wa timu unaanza pia na golikipa. Huwezi ukazungumzia ubora wa timu kama unakuwa huna kipa bora bwana. Nadhani hii itakuwa ni taarifa njema sana kwa wapenzi, lakini pia kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na muda sio mrefu tutaweza kushuhudia makubwa sana katika msimu wa 2024 kuelekea 2025. Bwana, mimi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho.